Habari gani mtazamaji wa Nje ya Box TV, karibu sana kwenye The Trending Buzz kutoka hapa Nje ya Box TV. Utakuwa na mimi Shaka 47. Wiki iliyopita nilikuwa nazungumzia kuhusu muziki wa Singeli, nikasema kwamba muziki wa Singeli ni moja kati ya muziki ambao unafanya vizuri kibongo bongo, na ndani ya mwaka 2024, mwaka wa jana, muziki wa Singeli of course umefanya vizuri sana. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa na Utamaduni alitangaza katika siku tatu zilizopita, alisema kwamba muziki wa Singeli inabidi utumike kama nembo ama kiashiria cha muziki wa Tanzania. Sasa nimejaribu kupiga story na moja kati ya msanii wa Singeli Man Fongo, huyu hapa na mengi ya kutueleza. Yes, hello, habari ya saizi?
Safi, niambie wangu Shaka.
Kama kaa, unaendeleaje Man Fongo mzee wangu?
Fresh kama kawa.
Za tangu mwaka jana vipi?
Ile ile miaka ya Kobe.
Miaka ya Kobe bila kuzikwa.
Ya bila kuchoka.
Sawa kweli. Vipi, tumeona huu ni mwezi wa pili, ulikuwa ni mwezi wa mapenzi. Vipi kwako imekaaje mwezi huu na mpenzi wako?
Imekaa vizuri kwa mpenzi wangu kwa sababu ni ile ile miaka ya Kobe tunaishi sasa, tuna mwaka wa 14 unaenda mwaka wa 15. Kwa hiyo kwetu sisi unapofika Valentine kwa upande wangu waga ni siku nzuri sana, na isitoshe mimi nimezaliwa tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 92. Kwa hiyo mojawapo siku ya birthday yangu kwangu mimi.
Ndio.
Kwa hiyo nakopo ni usiku wa kuamkia birthday yangu, kwa hiyo nakopo ni kitu kizuri sana kwa upande wangu.
Ya, okay, sawa, big time basi. Sasa Man Fongo bana, mwaka wa jana 2024, mwaka ambao umeisha, of course ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwako kwenye muziki wako ambao unaofanya, na ulikuwa unasafiri sana kwenda nje kwa ajili ya kazi zako. Sasa labda unaweza ukatuambia kwa mwaka huu 2025 kuna project yoyote ambayo itakufanya usafiri uende nje?
Ipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Na safari nyingi sana, yani safari nitazoenda mwaka huu tofauti na mwaka jana.
Ndio.
Ya, kwa hiyo wategemee vitu vikubwa tu kutoka kwangu, na tusiangalie safari jinsi gani ya kusafiri, tuangalie jinsi gani tunapambania muziki wetu wa Singeli kupeleka international. Hicho ndio kitu cha umuhimu sana kwa upande uliokuwa kwa sasa hivi, kwa sababu mheshimiwa waziri wetu amesema Singeli ndio muziki ambao wa kujivunia katika taifa letu. Kwa hiyo na sisi inabidi tuwe tunatoboa kwenda nchi za nje, kwenda kupiga ma collaboration na kutengeneza muziki wetu uwe mkubwa zaidi kitanzania na kiafrika zaidi na hata kidunia.
Ah, kweli kabisa. Sasa Man Fongo bana, tunafahamu kwamba tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka huu 2025, of course hii ilikuwa ni siku ya kuzaliwa Daktari Samia, na siku hii aliitumia Dulla Makabila kama kusherehekea. Aliandaa tamasha ambalo lilikuwa linaitwa Singeli, si ndio? Kwamba asante Singeli. Labda na wewe ulikuwa ni moja kati ya wasanii ambao pia walipata bahati ya kuperform kwenye stage hiyo. Unaweza kutuambia tutegemee lolote kutoka kwako, maybe siku na wewe uandae, I mean, event yako peke yako?
Kuna inayoshindikana chini ya jua. Kwa sasa hivi kwanza napambania Singeli yangu kuipeleka international. Hivyo vitu vitafanyika tu muda wote na wakati wote, kwa sababu ni kitu cha kuandika proposal na kupeleka serikalini wapitishe jambo lifanyike. Lakini kwa sasa hivi kwanza nipo katika maandalizi ya kupambania muziki wangu kupeleka international zaidi. Tutafanya makubwa kiundani, kwa sababu hadi kwa sasa hivi chochote tutachokifanya tutakuwa tunafanya ndani ya nchi, lakini inabidi tufanye vikubwa nje ya nchi ili tuonyeshe Watanzania kwamba tuna nguvu kubwa kuutangaza muziki wetu kwenda kiinternational zaidi. Mimi natamani siku muonione katika matamasha makubwa ya nje ambao ndio naenda kufanya katika mwaka huu, mashow makubwa ya nje. Sio, unanielewa vizuri? Yaani waone Man Fongo jinsi gani anacheza na watu 5,000, watu 6,000 wapo mbele, ambapo ndo tamasha limeandaliwa, msanii wa Singeli ndo anaenda kutumbuiza. Hivyo ndo vitu vipo katika ndoto yangu, lakini katika matamasha ya hapa kinyumbani na kufanya vitu ambavyo tayari vishafanyika vingi, tunaona kwamba bado hatufanyi kitu kikubwa. Kikubwa ni zaidi kupambanua muziki wetu wa Singeli uwe mkubwa zaidi na kupiga mashow makubwa nchi za nje, ambapo yale mashow ambayo wenyewe hatuamini wa Tanzania kuona watu wamejaa wengi wanasupport muziki wa Singeli na wanalipa kiingilio kusupport muziki wa Singeli. Hiyo ndo ndoto yangu kubwa na natumaini mwaka huu ndio itatimia.
Yeah, of course ni kitu kizuri. Nikijaribu kuzungumzia ama kugusia hapa ambapo ulikuwa unazungumzia kwamba unajaribu kupeleka muziki wako kwenda international zaidi. Na tumeona kwamba Waziri wa Habari, Sanaa na Utamaduni Profesa Aidan Kabudi ametangaza kwamba muziki wa Singeli utaanza kutumika kama kuwa nembo ya taifa. Hii kwako unaona muziki wa Singeli unafika wapi?
Ya, kwa sababu kautangaza mheshimiwa waziri kusema mziki wa Singeli kwamba ni mziki wa taifa. Sasa na mimi nataka kuonyesha mziki wa Singeli ni mziki wa taifa na ni mziki wa kupeleka international zaidi. Ndio maana nakurudisha tena nilipokuambia mara ya kwanza. Na imani kama Singeli, mheshimiwa waziri amesema Singeli ni mziki wa taifa, tuna haki ya kujivunia.
Kwa hiyo vyote vitakavyofanyika hapa Tanzania ni vitu ambavyo vitakuwa vya kujirudia, ila sisi inabidi tuwe wakubwa zaidi kuutanua mziki wetu uende, tuseme Singeli to the world, Singeli tupeleke duniani, tupige ma collaboration na wasanii wakubwa kutoka nje, kuaminisha kwamba mziki unatoka Tanzania, huu mziki ni wa kwetu Tanzania, na kuandaa mashow makubwa au kuitwa katika ma event makubwa, si unanielewa, mafestival makubwa yanayofanyika nchi za nje, bara huko mabarani Europe, si wapi. Na hivyo vitu ndio vipo katika ndoto yangu. Ina maana kama mwaka jana nilianza, basi mwaka huu na mwaka ujao nitaonyesha makubwa zaidi katika ndoto yangu na vitu nilivyokuwa navitarajia. Kwa wategemea wa Tanzania kwa mwaka huu wataniona Man Fongo, nitakuwa nitaimba katika majukwaa makubwa, mafestival makubwa ambayo yapo nchi za nje, ambapo ni bara la Europe. Nitaenda nitapiga mashow makubwa na nitaimba ma collaboration na wasanii wakubwa kutoka nje ya nchi, kutoka Europe, sio unanielewa vizuri. Kwa hiyo wategemea vitu vikubwa sana, kama mheshimiwa wetu waziri alivyosema, Singeli ni mziki wa kujivunia nyumbani, ni mziki wa taifa.
Ndio, sawa.
Sasa mimi nataka niutoe taifa niupeleke to the world, sasa naupeleka duniani.
Ah, sawa. Mimi nimekuelewa ambacho nakizungumza. Na tujaribu kuzungumzia kwenye upande wa muziki wa Singeli, kumekuwa kuna competition nyingi sana. Of course Dulla Makabila pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaimba Singeli, na yeye huwa amejipa crown ya kwamba anajiita kwamba yeye ndo the king of Singeli. Vipi kwako wewe, unahisi kwamba Dulla ana style hiyo crown ya kujiita the king of Singeli?
Mimi kwa kweli siwezi kumzungumzia mtu kwa sasa hivi, nataka nijizungumzie mimi mwenyewe, kwa sababu kila interview itayohojiwa nitakuwa nauliziwa Dulla, si Sholo, si nani. Sasa hivi nataka nijizungumzie mwenyewe, na kitu gani nakifanya, na nina matarajio gani, na nina ndoto gani nataka nitimize katika muziki wangu wa Singeli.
Lakini sasa tumeona kwamba Dulla ameposti, nafikiri leo ameposti kwamba amesema kwamba kuna project mpya ambayo anataka kuiachia ya Singeli. Kwa hivyo ameomba radhi wasanii wote wa Singeli kwamba mkae pembeni, mtu ambaye atajichanganya kwenye njia yake of course itamkuta kitu kizito. Hii kwako wewe unaichukuliaje kwa msanii wa Singeli kuzungumza kauli kama hii? Unahisi kwamba anawatishia amani ama inakuwaje?
Kwa kweli mimi ninavyojua kila mtu anaimba muziki wake na kila mtu ana mafansi wake na ana wadau wake. Kwa siwezi nikaangalia kauli ya mtu akasema eti wasanii wa Singeli kaeni pembeni. Hakuna kitu kama hicho. Chochote unachokifanya kila mtu ana fans wake na ana wadau wake, na watu wote wa Tanzania wapo kwa ajili ya kusupport muziki wa Singeli, na muziki wa Singeli ni wa kwetu sisi hapa wote wa Tanzania, ndio muziki wetu ambao uliochaguliwa sasa hivi. Kwa kila mtu ana haki ya kuachia muziki wakati uliopo.
Okay, sawa. Na mwaka jana 2024 of course, I mean Man Fongo alikuwa ni balozi kwenye tamasha la maadhimisho ya ukimwi, I mean, duniani. Vipi wewe mara yako mwisho kupima ukimwi ni lini? Au ni mwaka jana?
Na mimi kila wiki mbili napima ukimwi.
Kila baada ya wiki mbili unapima ukimwi?
Kila wiki mbili napima ukimwi, yani unajua ndugu yangu.
Ni kwa nini kila baada ya wiki mbili?
Ya, kila baada ya wiki mbili waga naangalia afya yangu, kwa sababu saa nyingine naweza nikatoka nikaenda hospitali nikajua malaria, naenda pale nachukua vidole vyangu, kwa sababu sasa hivi unapima ukimwi tofauti na watu wanavyoenda kuchoma choma masindano, si kuchomwa madamu. Vipo vidude unachukua chukua asubuhi unaweka huku na huku, unapima unaangalia nini ile ile vitu, unaona hapa vizuri, au mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo bado balozi wangu upo vile vile na nitaendelea kuwepo katika mambo
Ah, sawa. Ila Man Fongo wewe ni moja kati ya wasanii wa Singeli ambao mnapanda kwenye stage kubwa sana za kuperform muziki wa Singeli. Sasa tunataka kufahamu, kuna watu wengine mtu anakuwa na kuangalia anatamani akuite afanye kazi na wewe, lakini stage ambazo unazipanda wewe ni stage kubwa, pengine mtu mwingine anaweza kawa anaogopa kwamba kupigia simu kufanya kazi na wewe. Labda unaweza kutuambia ni kiasi gani cha fedha ambacho kipo arranged kutoka kwenye management yako ambacho unawatoza watu ambao wanataka kufanya kazi na wewe?
Kwa hapa Dar es Salaam kiasi changu cha show napiga milioni 1.5.
Milioni 1.5 kwa Dar es Salaam.
Ya, kwa mikoani napiga milioni 2. Kila kitu.
Mikoani milioni 2. Hiyo haijalishi ukubwa wa show.
Unaangalia na jinsi ilivyo na maandalizi yako. Kwa hiyo nimekutajia jinsi kama umeniita katika jambo lako bwana, na sehemu yangu nataka nifanye 1 2 3 4 5, kiingilio kitakopo bwana 5,000 au kitakopo bei gani. Kwa hapa mimi ndo naangalia kiasi chako cha pesa ulichokitaja na jinsi wingi wa watu wangu watakao kuwepo, na nikipiga mahesabu wataingia watu wangapi au ukikosa wataingia watu wangapi kimazingira. Kwa mimi nitataka kiasi fulani. Kwa hiyo unajua kabisa kiasi chako utachonitajia ambacho cha watu wako wanaoingia katika ukumbi na mapokezi ya watu wanaoingia, piga mahesabu na kiasi chako ambacho utachokitaja ambacho watu watachokilipia mlangoni, Nitakipigia mahesabu afu ndo nakutajia hela yangu.
Ndio.
Lakini kama ni mwaliko wa kawaida, bwana Man Fongo anakuja special appearance milioni 1.5, Man Fongo anahitajika, tupo si katika jambo fulani linahusiana na jamii 1 2 3 4 5, unaweza ukanipa milioni 1, yani kwamba tunaenda kifamilia. Lakini tukiangalia bajeti yako ambapo unapoiangalia wewe show yako umeandaa kiingilio shilingi 10,000, basi kuna thamani ya hela nitakutajia. Kiingilio 5,000 kuna thamani ya hela nitakayokutajia. Kiingilio 3,000 sio elfu ngapi nitakupa thamani yake. Bwana, show yangu hii ni bure kwa sababu kuna kitu fulani tunatengeneza kitu fulani hivi na hivi, kuna thamani nitakayokutajia kwa sababu hauingizi. Kuna mtoto wako unategemea kesho kuna kitu utakipata kwa sababu tunashirikiana, basi itakuwa ni endelevu.
Yeah, na tumeona kwamba muziki wa singeli kwa zamani ulikuwa unaonekana ni kama muziki wa kihuni, lakini sasa hivi mpaka serikali imeingilia kati, unajaribu kusupport muziki wa singeli. This means ni kwamba muziki wa singeli unazidi kukua kila siku. Una jambo gani la kuwashauri, I mean, generation mpya ya wasanii ambao wanakuja ambao wanafanya muziki wa singeli?
Kinachotakiwa ni kuto kukata tamaa, kwa sababu kila mtu anaishi katika ndoto. Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tutegemee ndoto zetu, tutegemee, yani ndoto zetu tuziweke katika mafanikio. Yani kama unatamani kuimba muziki wa singeli, basi wewe fanya muziki wa singeli, Mungu atakufungulia kwa sababu unaishi katika ndoto zako. Usiishi kwamba ukaangalia mtu fulani anafanya hivi anafanya hivi afu na ukaishi vile wanapoishi wao. Hapana, kila mtu atumie njia yake anapokuja. Na wakina mama, wazazi wa mitaani, mtoto wako kama anataka kufanya shughuli ya singeli au baba mwanao anataka kujihusisha na shughuli ya singeli, basi wewe msapoti mwanao, kwa sababu mziki wote ni mziki, sio kwamba mziki fulani wa kiuni, mziki fulani wa kinani. Hakuna. Nikitaka niulize kuna mziki gani ambao wa kistaarabu? Hakuna mziki wa kistaarabu. Mziki ni furaha, mziki ni huzuni, mziki ni masikitiko, mziki ni kila kitu ambacho kinachukua kwa wakati uliopo. Kwa hiyo yoyote anataka kufanya mziki wa singeli afanye, na wazazi wa nyumbani wasapoti vijana wao.
Yeah, okay, sawa. Tumeona kwa kumalizia bana Man Fongo, tumeona kwamba jana Nikki Mbishi aliulizwa na moja kati ya vyombo vya habari ataje wasanii wake watano ambao anawapenda katika muziki wa hip hop. Labda mimi nikikuuliza wewe katika muziki ambao unafanya muziki wa singeli, unaweza ukanitajia wasanii wako watano ambao unaona hawa ndio wasanii wangu ambao wanafanya vizuri?
Kwa kweli mimi nawapenda wote, sina hata mtu ninayemchukia yoyote yule.
Sawa, sawa, tunaelewa unawapenda wote, lakini tunataka ile top 5 yako ambao unahisi hawa mimi nawapa sikio kwa ukaribu zaidi.
Kwa kweli sina top 5 wala top 10. Wote nawapenda.
Haya bana, asante sana bana Man Fongo, karibu sana siku nyingine kwenye Sawasawa Media hapa tupo Sinza ndugu yangu.
Asante sana, miaka ya Kobe.
Haya bana, thank you. Jamaa, mimi niseme tu kwamba asante sana kwa wale ambao ulikuwa umechukua time yako kutusikiliza na kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Nje ya Box TV, lakini usisahau kusubscribe, comment na kushare video hii ambayo utakuwa unaiangalia kwenye YouTube yako account ya Nje ya Box TV. Ulikuwa na mimi Shaxo 47, tukutane tena wiki ijayo. Ciao.